Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia tayari kuna timu zimecheza mizunguko mitano, huku baadhi ya timu zikicheza mizunguko minne. Kwa hiyo tuna ligi kuu Tanzania bara msimu iko moto kweli kweli. Ligi ni ya kupamba moto kwa sababu ya ushindani ambao unatolewa na vilabu vinapokutana. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment, je, ni klabu gani itafanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako kuhusiana na klabu ambayo itakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Fahamu, huu ndio msimamo wa ligi kuu soka bara msimu 2023 2024. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 16 ni Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wanaburuza mkia wakiwa wamecheza mechi 4 wana alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga wakiwa wamecheza mechi 4 wana alama 2. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro wakiwa wamecheza mechi 4 wana alama 2. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo amecheza michezo mitano akiwa na alama 3. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita wakiwa wamecheza michezo minne wana alama 4. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora wakiwa wamecheza michezo minne wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera wakiwa wamecheza mechi 5 wana alama 5. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza michezo minne wana alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Singida Big Stars, ambapo Singida Big Stars wamecheza mechi 4 wakiwa na alama 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na klabu inayokamata nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni klabu ya Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 4 wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na klabu inayokamata nafasi ya 6 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 7 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Kinondoni Manispaa kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 4 wakiwa na alama 7 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo mitano, katika michezo yao hiyo mitano wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Young African Yanga, bingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga tunafahamu wanatokea mkoani Dar es Salaam. Yanga amecheza mechi 4, tunakujuza tu Yanga ameshinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 12, yani klabu ya Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga magoli mengi, huku wakiruhusu wao magoli mawili. Goal difference ni magoli 10. Yanga Sports Club ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3, lakini anayekamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam. Azam amecheza michezo minne. Azam Football Club ameshinda mechi 3 na kudraw mechi moja, huku Azam hajapoteza mchezo hata mmoja. Azam amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu magoli mawili. Goal difference ni mabao 7. Azam ana alama 10 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Lakini klabu inayoongoza ligi kutoka Tanzania bara ni Simba Sports Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo Simba Wapo kileleni. Simba wamecheza mechi 4, wameshinda michezo yote hii wakiwa wamefunga magoli 12 na kuruhusu magoli 3. Goal difference ni mabao 9. Simba Sports Club ana alama 12 zinazomfanya kukaa kileleni. Hao ndio Simba, hao ndio wanyama wakiwa kileleni. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na msimamo huu. Je, ni klabu ipi unaiona ikimaliza top na kuwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League msimu wa mwaka 2023 2024? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.